Wasikilizaji Umoja Radio, tuko hapa hewani kabisa, najua na present na Alex Biko, najua hapa tuko kabisa nyumbani. Labda waambie wasikilizaji kidogo kwamba na wale wanaokutazama kipi kinatokea.
Ya kusema kweli, leo tuna furaha kubwa sana ambao sister yangu ameeneza miaka 16 leo official tariki 5 mwezi wa 3. Lakini pia tuna vitu ambavyo tumechanga changa tu kwa sababu ya kujifurahisha na kuita jamii kwa kushiriki pamoja na kula kidogo kama msosi ambao tumekapata. Yaani official nimepata uraia, lakini mimi sikutaka kuweka sherehe ya uraia. Lakini ikagongana sister yangu iko yar, yani ameeneza miaka. So tukaamua tuchange tu, yani tuchangie tu pamoja kitu ambacho tunacho na tu enjoy tu kama kawaida.
Ni kweli kama vile Umoja Radio tumefika hapa na surprise kubwa. Hasa tuambie kwanza lengo la kusema kwamba usitangaze kwa nini hasa? Mbona ni habari ya furaha tu?
Ya kusema kweli, kila mtu mambo ya uraia huwa anakamatia tofauti na kila mtu anakamatia, yani anachukulia njia zake mwenyewe binafsi. Lakini mimi pia kuna watu ambao nimewaalika, lakini sikutaka, yani kwa sababu mimi nina marafiki wengi. Sasa kule kwenye ambao tunaita sisi huko kwenye commune au gemeente, kuna fomu ambayo unapewa ujaze, unakuja na watu wangapi hapa kwetu. Sasa mimi nimesikia aibu nialike watu 200. Sasa nikamwambia wenye wanakuja wanakuja sana, lakini walio wachache nimewaambia taarifa kuhusu kupata mimi uraia, na uraia nimepata ilikuwa ni tariki 1 tariki 29 mwezi wa pili ndio nimepata. Yeah, lakini mimi haikunisumbua sana, imenifurahisha kama kawaida kwa sababu unakuwa official Mholanzi au unapata document za kutosha. Lakini sikutaka nisumbue kila mtu kwa sababu nina rafiki kila mtu ningemwambia ingesumbua. Sasa nikasema acha tu niviache hivyo hivyo.
Hebu tuambie kwanza, sababu hivi najua umechukua uraia sasa, najua umesahau uraia wa Afrika. Wengi wanasema kwamba ni kitu kibaya unajua kuchukua uraia wa huku. Sasa sijui una mtazamo gani kuhusu umechukua uraia wa huku umesahau nyumbani?
Na haijamaanisha kwamba nimesahau nyumbani. Lakini mimi huwa siku zote nataka niwe muwazi kwa sababu kuna walio wengi tumekuja hapa kwa nchi za wazungu. Alafu tumekuja bila documents. Vile nimesema kwamba mimi kupata uraia wa kuwa Mholanzi haijamaanisha kwamba nimesahau Afrika. Lakini wale wengi huwa nataka niwaambie uwazi. Sometimes kuna mtu ametoka labda Afrika, amekuja hapa hana uraia. Hata wa Kiafrika mwenyewe, hata nchi yako hauna uraia. Sasa unapofika kwenye nchi za kizungu unasema hutaki uraia na kule kuna una uraia, think twice, wewe uko wapi? So mimi kuchukua uraia wa Kiholanzi sio kwamba nimechukua Afrika au sitaki Afrika, kwa sababu uraia haikukataza kwenda Afrika, haikukataza kwenda kuishi Afrika na haikukataza kufanya vitu vyako. Lakini inakupatia, yani wewe ni mtu, yani inakupatia kama ile address. Yani wewe ni mtu fulani, unaishi sehemu fulani na ukipata tatizo unahesabiwa sehemu fulani. Lakini wale wengi kwa Afrika hatuna document ya Afrika. Hatuna uraia Afrika. Unakuta mtu ameishi miaka karibu 200 hana passport. Hana nationality, hata kwenye document haijulikani. So mimi kuchukua inisumbui, mimi ni Mwafrika, nationality ni kwa sababu ya jina tu na wazungu wanajua.
Asante sana. Sasa tukiangalia vizuri sana kwa pointi hii ambayo tunajua kwamba dada amekuwa miaka 10 kueneza miaka 17 kama sijakosea. Sasa watu pia wanasema kwamba kusherekea sherehe hizi ni sherehe za wazungu. Sasa sijui kwa ninyi ambao mnakaa na wadogo zenu inaongeza kitu gani kwa mtoto akifanyia sherehe kama hii?
Kusema kweli, hata kwa upande wangu huwaga sionangi umuhimu wa kufanya sherehe ya kuzaliwa upande wangu, lakini unapoishi na mtu na mtu anahitaji haki yake, na anapodai kwamba siku ya kuzaliwa inabidi ufanye kitu fulani, ni haki yake. Na wewe kama mwanadamu wa kawaida, of course walio wengi tunakumbuka tu mabaya, lakini siku ya kuzaliwa inabidi uikumbuke. Sasa walio wengi wanaikumbuka kwa kufanya sherehe, lakini wanaita kwa kizungu wanasema birthday, yani siku ambayo umezaliwa, siku ya kuzaliwa. Sasa pia kuikumbuka sio vibaya, lakini upande wangu kama mimi mwenyewe binafsi huwa sipati na thamani kubwa sana. Lakini endapo mtu anataka nimsaidie kwa kufanya hicho kitu, niko ready. Lakini mimi
Basi kwa kumalizia, sijui kama una ujumbe gani kwa watu watu wamekuja hapa kama wengi kabisa, nimeona nyumba labda ni ndogo lakini tumeenea hivyo hivyo. Ujumbe gani unao kwa watu ambao wanakutazama kuhusu sherehe ya kupata uraia?
ya ujumbe ambao niko nao sasa hivi ni kwamba kitu nimekuja kugundua katika nchi za wazungu, endapo tu kuna kitu kidogo ambacho umekifanikiwa kukipata, taarifa mwenzako muenjoy, kwa sababu muda sisi wa kukutana hapa Europe nimekuja kugundua ni lazima tukutane kwenye sherehe au kwa kanisa. Sasa walio wengi waenda kanisani. Sasa kama mimi sijakuta kanisani, mimi sitakuta ku disco, kwa sababu mimi siendai disco. Sasa wale wengi mnakuta kwenye disco, Ni vizuri, lakini mimi kama nataka watu tu, yani tu enjoy, tuwe happy, na nimeona okay, sister yangu iko yara, yani iko birthday au nimepata uraia, na akasema okay, kwa sababu nionyeshe watu niko happy, why nisite watu to share something I have, tuchukue kinywaji tukunywe, finish. So every time kama umepata kitu ambacho kinakufurahisha, just tell your friends, tell family, invite them, mnasherehekea pamoja 2 hours, 3 hours, it's enough.
Tumeshukuru sana, huyo alikuwa ni president wa NDG Production kutoka hapa na Alex. Tumeshukuru sana na tunawatakia tena sherehe nzuri na muendelee vizuri.
Angalia tunaleta chakula hiki mikononi mwako. Tunaomba kibarikiwe na wewe, bariki aliyeandaa, bariki mfuko uliotolewa. Na sio tutataka kukikula, Mungu tunaomba kilete afya njema ndani ya mili yetu. Kumbuka na wengine hawajapata, wajane, mayatima na wasiojiweza. Na katika nchi zetu pia wengine wanakosa cha kukula, Mungu uwabariki. Asante maana utaenda kufanya hivyo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bon appétit.
Bo, wapendwa wasikilizaji, tumekaribia tena hapa, tuko na yule mtu ambaye ameeneza miaka Dafroza, labda na jitambulisha kidogo kwa wasikilizaji wa kusikia.
Kwa jina naitwa Dafroza Baimana, sasa nimeeneza miaka 17.
17. Na Dafroza, kitu gani hasa kinakusukuma sema nataka birthday, nataka mnifanyie party, kwa nini?
Sio mimi nimeuliza, lakini brother yangu ndo ameamua kuni surprise.
Ameamua kukusurprise. Sasa wewe umefurahi jinsi amekusurprise amekuwa.
Ndio nimefurahi.
Na hasa zaidi sana, mbona kitu gani ambacho naongeza? Sababu unajua watu wanasema ukiongeza miaka unaendelea kwenda kuwa mzee.
Kwangu hakuna kitu kenye kimebadilika. Mimi najisikia tu niko nina furaha yani, lakini bado inaitwaje?
Hajavizoea au vijini?
Nimeshavizoea lakini hakuna kitu kingine kimebadilika maishani yangu.
Tuseme kama kwa mfano hizi unasema ni sherehe za wazungu, kwa hiyo wewe hata ufanye birthday unabaki tu Mwafrika.
Ndio.
Ni lazima. Lakini kuna wengi ambao wanabadilika.
Yeah, kuna wengi wanaweza kubadilika lakini sio mimi.
Naona kweli kabisa umepigwa kabisa, umepigika na sherehe. Vipi kuona watu jinsi wamefurahi, wamefika, kitu gani ambacho unasema kinafurahisha? Kitu gani ambacho kinakufurahisha kwenye sherehe?
Kwaona wameshakaribia wote, wanafurahia, wanakula, wanashiba. Inaniongezea faraja.
Asante sana. Basi kitu gani unacho cha kuambia watu? Naona sherehe bado inazidi kuendelea. Kitu gani utawaambia watu kuhusu ambao watakwenda kutazama? Kitu gani utawaambia Dafroza?
Sijui.
Haujui chenye utawaambia. Kwa hiyo wote unawachukia.
Siwachukii ila nawapenda wote duniani nzima.
Asante sana. Kwa wale ambao pia wanataka wafanyiwe birthday kama hii, wewe unawashauri aje? Kwa sababu na wengine ambao hawana wakakazaa wanakataa.
Wasijali, kutafika siku watawafanyia surprise nao pia.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Dafroza ambaye ndo kabisa ndo anaeneza miaka kutoka hapa Byline. Mimi Emmanuel Clovis wa Umoja Radio.